Yo, ladies and gentlemen, guys, kwa sisters, it's another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kujua issue gani ambayo ina pop up ndani ya entertainment industry. Daddy father of six babies behind the maisina timu upepo kwa kipaza. Big thanks kwa kila mmoja ambaye right now anatazama Tinga Namba Mako online. I'm talking about Global TV, baby. So, leo katika pitapita zangu katika social media nimekutana na hii hapa kutokea +254. I mean mjini Kenya wameweza kufanya vitu ambavyo mi nimebaki like wow. Oi, hebu sikiliza kwanza.
Kwanza nashukuru tumevuka, tumeona yale yaliyopita yametukomaza. Oya wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota. Umwaka ni wetu, kama unadanga danda sana, ila usisahau kumbe kibwada, uje kujenga takibada, nawe uwe na kwenu, na ukipata ile mama likomoe likupe pesa umnaka uto.
Tunajua kwamba hii hapa ni teknolojia ya AI ndio ambayo imeweza kusababisha issue nzima ya sauti ya Drizzy Drake Champagne Papi kusikika katika ngoma ya kwake DAYOO Mangi huu mwaka. And leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusisitizia kwamba huu mwaka ndio mwaka wa kufosi DAYOO Mangi. Leo tupo naye hapa kwa ajili ya kuweza kutupa bonge moja ya story ambazo tulikuwa tuzijui kuhusiana na issue nzima ya remix ambayo amemshirikisha RAYVANNY the Vanny Boy all the way from Next Level Music. Yo, DAYOO, nataka kuweza kujua kwamba hii issue ambayo tumetoka kuisikiliza time si mingi, ulishai kuibambanya katika social medias au?
Mi pia nimekutana nao, so far nilifurahishwa sana, nikawa nimependa, lakini pia nimeposti, watu wengi wamependa sana, wamecheka sana, wameenjoy. Kwa hiyo pia ni moja kati ya promotion nzuri.
Baada ya kuiona hii hapa clip nikasema ngoja kwanza nije kukuuliza DAYOO, ni msanii gani wa nje ya mipaka ya Bongo ambaye una ndoto kuja kufanya naye kazi?
Mi msanii ambaye namkubali sana, ambaye natamani kufanya naye kazi, yani sijui nisemeje, lakini mi napenda sana uimbaji wa Kisiprono, napenda sana nyimbo zake, so natamani pia hata kama ikija kutokeaga, yani sijui itakuwaje, lakini ikitokea itakuwa ni ndoto yangu, kwa sababu ndo msanii ambaye nampenda sana.
Haipo na noma, idea ya ngoma ilikuwaje mpaka right now kuja kusikika?
Kwanza kabisa ilikuwa ni vibe tu, tulikuwa tuko studio na producer. Nikawa nasikiza sikiza research za recording zangu za kwenye simu za muda mrefu kidogo, nikakutana na idea ya huu mwaka. So nilivyokuwa naisikiza kwa makini nikawa nimependa idea, pia nimependa na maneno. So far nikaona kabisa itakuwa inafaa sana kama nikitengeneza wimbo wa design hii. Ndio nikaingia studio nikaanza kutengeneza pamoja na producer wangu.
Nataka kuweza kujua ni nani ambaye aliweza kumfuata mwenzake katika issue nzima ya kuweza kupiga hiyo pa remix.
Mi ndo nilimcheki RAYVANNY kwa sababu siku ambayo na posti wimbo wangu, na posti clip ya wimbo kabla ya wimbo kutoka. Kwa na posti tu kama vibe nini vile nione watu watapokeaje wimbo. Hasa wimbo kwa umeenda viral sana, ile clip ikawa imesogea sana, imeenda sana, ikawa inafanya vizuri paka TikTok, kwenye Instagram ikafanya vizuri sana. So nilivyoona vile nikasema hebu ngoja nijaribu bahati yangu kumcheki RAYVANNY tuone kama anaweza akanisupport. Umeona bwana? Na bahati nzuri naweza kusema kwamba nilivyomcheki na yeye alikuwa yuko online kwenye Instagram kwa muda huo, basi akanijibu. Alivyonijibu akaniambia nimtumie wimbo. So nikamtumia wimbo akausikiliza, akaenda akafanya verse na wimbo alikuwa anaupenda. Baada ya mimi kukutana naye sasa live ndo akaniambia bana, wimbo ulivyopost nikawa nimevutiwa nao sana. So hata ulivyoniambia tu nikasema hapa na kusupport. So ilikuwa hivyo.
Januari 13 mwaka 2024, RAYVANNY kupitia Instagram yake aliandika katika moja kati ya posti, taarifa kwa umma, binafsi nimehuzunishwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui, kuanzia leo sitofanya kolabo wala remix na msanii yoyote yule kuanzia leo, yani sitaki. Akamalizia na nukta nukta pamoja na maneno fulani hivi ya kiwaki. Januari hiyo hiyo 13 akaja akaandika tena, this is to all stupid and short mind people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy, ningefanya I'm Single, tena hadi biti nilitumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya, msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Usichokijua, ukiona nimefanya remix ya nje, jua nimelipwa tena hela nyingi. Mwisho wa kupita na vile ambavyo RAYVANNY V Vanny Boy ameandika kupitia Instagram yake. Kwako DAYOO Mangi, kwa kile kitu ambacho RAYVANNY amekiandika, ukisikia maneno ambayo kama yanakudidimiza, kwako wewe una feel aje?
Kwanza kabisa kila mtu unajua ana Lazima azungumze anachoona yeye ni sahihi. Mimi nasema watu wako sahihi, lakini pia kwa upande wangu inabidi watu watambue kwamba Rayvanny amenisupport. So far tumeona wasanii wakubwa wakiwa wanafanya wakishirikiana wenyewe kwa wenyewe bila kuangalia kama kuna wasanii wadogo ambao wanahitaji support. Umeona bwana? Na imetokea nafasi kama hii kwangu kwa sababu ukijaribu kuangalia collab ambazo amezifanya Rayvanny na wasanii ambao walikuwa wanakuja kama mimi ni chache, yani inaweza kufika mbili. Sasa kama mimi nikiwa watatu au nikiwa wa pili, ina maana ni support kubwa sana nimeipata. Na kikubwa kabisa inabidi tumpongeze kwanza kwa hii support ambayo amenionyesha mimi, kwa sababu mimi ni kijana wa chini, ni msanii ambaye ninajitafuta na napambana, watu wanajua. Sio ikitokea nimepata nafasi kama hii inabidi watu waone kwamba Rayvanny amesupport na wao waendelee kunisupport kwa nguvu, lakini pia wafurahishwe na kitu ambacho amekifanya Rayvanny. Naweza kusema hivyo.
Oya Dayoo, kuna mtu yupo kule mtaani anataka kuweza kuongea naye kuhusiana na issue nzima ya huu mwaka. Bovonga naye right now.
Mimi namaanisha mwaka wa kuforce, yani ni mwaka ambao inabidi tupambane, kila mmoja aende akatimize ndoto zake, iwe mzee, iwe kijana, iwe mama, iwe dada, iwe mtoto. Mtoto mwenye matamanio ya kitu fulani, sio tu hata maisha, hata kwenye kusoma, kwenye kutimiza ndoto yako ni kitu fulani. Yani kuna vitu vingi watu wanatamani kutimiza ndoto. Kwa hiyo natamani kuona vijana wengi au watu wengi, kila rika anafanikiwa kwenye swala lake akipambana. Unaona bwana, ndio maana tunasema mwaka wa kuforce. So kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri, mapambano yangu mimi ni mazuri na namshukuru Mungu tumeanza vizuri pia. So niko vizuri, nimejipanga vizuri sana na Mwenyezi Mungu anisaidie tu.
Chochote ambacho unataka kuweza kushare na fancy right now, Dayoo.
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana na naweza kusema kwamba nawapenda watu wote ambao wana support. Nashukuru kwa support yao. Tumeona huu mwaka wameifanya imeenda kuwa kubwa. Lakini nitafurahi zaidi wakiendelea kunisupport, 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 kunisupport na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu niko na vitu vingi vizuri na kitu ambacho nategemea sana kwa wananchi ni support yao.
Hyper Noma, ladies and gentlemen, guys, kwa Sisters kutoka kitaa chochote ambacho ulipo, hope utakapomeza kujua issue gani ambayo ilikuwa imehappen kabla dundo la mwaka huu remix halijakufikia. Oi, daddy father of six babies behind the mic right now, natemea upepo kwa kipaza. Big thanks kwa kila mmoja ambaye right now anatazama show. Oi, naomba tu nikwambie kwamba fanya kama unabonyeza hiyo red button ambayo ipo hapo chini, cause ukifanya hivyo utakuwa ni moja kati ya mshikaji ambaye unakula mainfo pindi tu ambapo yanakuwa uploaded. Oi, say pwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.